Katika tukio la ufunguzi, tunaona Uhispania ikiingia kwenye machafuko wakati mzozo mkali unakumba Uropa na kusababisha uhaba wa mahitaji ya msingi. Kama matokeo ya serikali dhalimu, serikali inayoitwa Haitoshi kwa Wote inachukua mkondo ili kukabiliana na mgogoro huu. Serikali inaanzisha hatua ya kuangamiza wazee mwanzoni na hatimaye wajawazito na watoto. Mataifa fulani kama vile Ireland, Iceland na Norway yanapinga ukatili huu. Watu wengi sana wanajaribu kutorokea nchi hizo. Hata hivyo, kufanya hivyo kisheria ni jambo lisilowezekana kabisa na kuwafanya watu watumie njia zisizo halali. Miongoni mwa watu wengi tunajulishwa kwa wenzi wa ndoa Nico na Mia ambao wanajaribu kuondoka Uhispania kwa njia zisizo halali. Wanampa hongo mlanguzi wa binadamu ili kuwasafirisha kwa njia ya magendo hadi kwenye bandari ya eneo hilo ili kutoroka. Wanandoa kisha hupitia vyombo vya usafirishaji wakijificha kutoka kwa mamlaka na helikopta zao za ufuatiliaji. Njiani wanakutana na mfanyabiashara mwingine ambaye anadai pesa zaidi. Wanandoa tayari wametoa pesa zao zote, kwa hivyo wanalazimika kutoa dhabihu zao, pete za harusi. Kufuatia hali hiyo, wanaruhusiwa kupanda kontena la lori litakalowasafirisha hadi bandarini. Mpango wa Nico ni kutorokea Ireland kwa kusafirishwa kwa meli ya mizigo. Wakiwa ndani ya lori hilo, wanajikuta wakiwa miongoni mwa watu wengine waliokata tamaa, wakiwemo wajawazito, wanawake kama Mia na familia zingine zenye watoto. Walakini hakuna mtu anayezungumza na mwenzake, kwani wanatumiwa na wasiwasi wao wenyewe. Wakati huu, Nico anampa Mia chokoleti, akimsihi aihifadhi kwa ajili ya kusherehekea baadaye uokoaji wao. Itayeyuka, anasema Mia. Kupitia mazungumzo yao, tunajifunza kwamba wenzi hao walikuwa wamefiwa na mzaliwa wao wa kwanza, binti, kwani alipigwa risasi na jeshi. Asubuhi, lori linasimama ghafla na umati wa watu unaingia kwa nguvu. Lori hilo linapojaa kupita kiasi, wasafirishaji haramu wanaamuru watu wagawane katikati na kupanda lori lingine. Wakati watu wanapinga, wanawatisha kwa bunduki na kuwalazimisha kutoka. Cha kusikitisha ni kwamba Nico na Mia wanatengana katika mchakato huu anapopakiwa kwenye lori lingine. Kwa hofu, Mia huwasiliana mara moja na mumewe kupitia simu na Nico anamwambia asiwe na wasiwasi. Anamhakikishia kwamba wataungana tena baadaye kwa sababu lori zinaenda sawa sehemu moja. Kisha lori hilo hupita barabarani ambako watu wanaandamana kupinga ghasia hizo. Mia anachungulia tundu kwenye kontena na kushuhudia wenye mamlaka wakiwa bila huruma kufanya ghasia na kuwachukua wanawake na watoto. Baada ya muda, lori linasimama kwenye kituo cha ukaguzi cha kijeshi na maofisa wanawaelekeza dereva kufungua chombo. Dereva anaitikia kwa woga na kuruhusu maofisa kufanya uchunguzi. Mara ya kwanza wanapata masanduku tu ndani ya kontena, kwani waliotoroka wote wamejificha nyuma ya ukuta uongo. Hata hivyo, kiongozi anaona kwamba chombo kinaonekana kikubwa kutoka nje na anahitimisha kwamba kuna chumba cha siri, wakiamini kwamba wakimbizi wamejificha ndani. Anawaagiza watoke nje au wakutane na matokeo mabaya. Kwa kumwogopa hatarini, Mia anapanda haraka hadi kwenye kreti refu la mbao na kujificha, huku wanawake wengine wakisita kufungua mlango. Muda mfupi baadaye, maafisa walifyatua risasi na kuua kundi zima. Mia anafunga mdomo wake akijaribu sana kutotoa sauti yoyote. Baada ya hayo, askari wanasafisha kontena na kuachia lori. Kisha Mia anatuma ujumbe wa sauti kwa Nico akimwonya kuwa lori lake linakwenda kuangaliwa. Muda kidogo baadaye, kontena la Mia linapakiwa kwenye meli. Aliposikia kwamba amefika bandarini, anajaribu kuwasiliana na mume wake lakini akashindwa kumfikia. Kwa hivyo, anaamua kupumzika na mwishowe analala. Saa kadhaa baadaye, Mia anaamshwa na tetemeko la ghafla. Akichungulia kwenye shimo, anawaona mabaharia wakiwa katika hali ya machafuko meli inapopitia dhoruba kubwa ya bahari. Mia analia kuomba msaada akiomba aachiliwe, lakini hakuna anayeweza kumsikia. Chombo kinaendelea kutikisika na kumfanya anguke mara kadhaa. Wakati fulani, mshtuko mkali humfanya apige kichwa chake na kumfanya kupoteza fahamu. Muda fulani baadaye, Mia anaamka na kugundua maji yakiingia kwenye chombo kupitia mashimo. Katika hali ya kuchanganyikiwa, anatazama kwenye shimo na kushuhudia vyombo vingine polepole kuzama ndani ya maji. Kwa hofu, anajaribu sana kumpigia Nico, lakini simu yake sasa imeharibika. Muda huo huo, anapata begi lililoachwa na msafiri mwenzake ambalo lina simu ya kazi. Walakini hajui nambari ya siri ya kupiga simu. Akiona maji yakitirika ndani kupitia mashimo, anapekua kreti kwa matumaini ya kupata suluhu. Makreti hayo yana vitu mbalimbali kama vile masanduku ya plastiki, earphones, TV za skrini bapa, vodka na zaidi. Pia hupata hoodies na kuvaa moja.
Anapokagua zaidi, anakutana na mkanda wa manjano anaotumia kuziba mashimo. Muda mfupi baadaye, Mia anapitia shajara yake ya picha anaposikia sauti za mayowe kutoka nje. Anapita kwenye shimo hilo, anashuhudia kontena la Nico likizama. Hilo linamwogopesha sana, naye analipigia kelele jina la mume wake mara kwa mara. Pia anaingiza SIM kadi yake kwenye simu inayofanya kazi, lakini simu haingii. Shida na huzuni, Mia aliangua kilio huku akitazama kontena likizama. Wakati anaomboleza kifo cha mumewe, Mia anajikwaa kwenye kisu cha penseli na kutafakari kufanya yasiyofikirika. Lakini mara moja anahisi teke kutoka kwa mtoto wake ambaye hajazaliwa, ambayo inamsukuma kufikiria tena uamuzi wake. Kisha ana nia ya kuishi kwa ajili ya mtoto wake na kulala chini na machozi machoni pake. Asubuhi iliyofuata, Mia anaamka na kukuta mkanda wa kuziba mashimo umetoka na maji inatiririka tena ndani. Kufuatia hili, anasukuma kreti chini ya nyingine inayoning'inia na kutumia kisu chake kuitoa. Anaifungua na kugundua masanduku zaidi ya plastiki. Hapo awali hii inamkasirisha, lakini hivi karibuni anagundua kuwa mpira wa plastiki hizo ni vyombo vinaweza kutumika kufunika mashimo. Baada ya kufanya hivyo, Mia anatumia bomba kutupa maji kutoka ndani. Kisha huangalia vifaa vyake na kupanga kuvitumia kwa njia ifaayo. Baada ya siku mbili, Mia anapokea simu kutoka kwa nambari isiyojulikana na kwa utulivu wake ndivyo kutoka kwa Nico. Anamfahamisha kwamba dereva amewatelekeza nje ya jiji na kwamba itamchukua muda kumpata. Mia kisha anakiri kwamba amekwama katikati ya bahari ambayo inamtia wasiwasi. Walakini anaahidi kwamba atakuja na mpango. "Nitafanya chochote niwezacho mke wangu," anasema Nico. Usiku huo, kontena hupitia dhoruba nyingine na kufanya iwe vigumu kwa Mia kudumisha usawaziko wake. Ili hali kuwa mbaya zaidi, anaanza kupata uchungu wa kuzaa. Maji yanapotikisa chombo, maumivu ya Mia yanaendelea kuongezeka. Anajaribu kumpigia simu mumewe, lakini simu inatoka mkononi mwake. Bila chaguo lingine, anavua nguo zake, anashikilia kamba za chombo na hatimaye anajifungua mtoto wa kike. Kufuatia haya, Mia humbeba mtoto wake na kuingia kwenye kreti, akingojea dhoruba kupita. Ikiwa mtoto huyo ataokoka, atakuwa muujiza mkubwa. Asubuhi iliyofuata, Mia anasafisha nafasi hiyo na kutumia kofia kama diapers kwa mtoto wake. Anajaribu kumtunza mtoto wake kadri awezavyo, lakini mtoto mchanga anakataa kula na kuendelea kulia. Katikati ya haya, Mia anasikia sauti ya kufoka na anapata wazo. Anatumia mashine ya kuchimba visima kuunda mashimo kwenye dari, akitumaini kufanya ufunguzi. Hata hivyo, kelele hiyo humfanya mtoto kulia tu na kumfanya aache. Jioni hiyo, matiti yake hatimaye huanza kupata maziwa na anamlisha mtoto wake kabla ya kumlaza. Usiku, anazidiwa na njaa na matokeo yake anaishia kumaliza chakula chake. Asubuhi anaendelea kuchimba dari. Mia anakaribia kumaliza wakati kwa bahati mbaya betri ya mashine inakufa. Kisha anaendelea kuikata kwa kutumia kisu cha kalamu. Walakini hawezi kuendelea kwa muda mrefu zaidi kwani uchovu humshinda. Ndani ya chombo ni moto sana na kuna hewa ndogo. Hawezi kupumua vizuri. Kutokana na hili, yeye hulowesha kitambaa kwa maji ya bahari na kumsaidia mtoto wake kwa joto. Kadiri muda unavyopita, hali inazidi kuwa mbaya kwa sababu Mia sasa hana chakula. Njaa inaposhindwa kuvumilika, anaamua kula kondo lake mwenyewe. Mungu wangu, njaa inaweza kufanya kuwa mbaya. Sawa, usiku unapoingia, Mia husikia milio ya nyangumi. Anajaribu kunyamaza, lakini nyangumi anapogongana na chombo, anaanguka akiogopa mtoto na kumfanya kulia. Katika jitihada za kumfukuza nyangumi huyo, Mia anapiga ukuta wa kontena kwa paneli ya mbao, akitengeneza kelele kubwa. Ni siku yake ya sita ndani ya chombo, na Mia tena anaendelea kufanya kazi katika kuunda njia ya ufunguzi kwenye dari. Kwa bahati mbaya, chombo chake pekee, kisu, pia huvunjika. Zaidi ya hayo, simu yake bado haifanyi kazi na maji safi ya kunywa pia huisha. Kiu humzidia anapoanza kulamba matone ya maji kutoka kwenye dari, lakini ni wazi haitoshi. Baadaye, Mia anaanza kupata maoni. Bahati mbaya sana hakujua kuwa placenta inakufanya uchanganyikiwe siku hizi. Anamwona binti yake mkubwa akimshutumu kwa kumtelekeza, lakini Nico pia anaonekana na anamhakikishia Mia kwamba si kosa lake. Muda mfupi baadaye, Mia anatoka katika hali yake ya kukosa fahamu na kugundua kuwa mvua inanyesha. Haraka anapanga masanduku ya plastiki ili kukusanya maji na pia anakunywa ili kukata kiu yake. Baada ya hayo, Mia anatumia kamba za kreti kuvuta kipande cha chuma cha chombo, hatimaye kufunua anga juu. Kisha anatoka nje ya chombo na kupumua katika hewa safi. Pia anamleta binti yake nje, akimruhusu mtoto afurahie hali mpya pia.
Hata hivyo, jambo la kusumbua ni kwamba kuna bahari isiyo na mwisho pande zote na hakuna ardhi ndani. Muda mfupi baadaye, Mia anabadilisha nepi ya mtoto wake na kuitupa ile chafu ndani ya maji. Hilo huvutia baadhi ya samaki, jambo ambalo humpa matumaini ya kupata chakula. Kisha Mia huunda zana ya muda na kujaribu kukamata samaki, lakini cha kusikitisha ni kwamba juhudi zake ni bure, kwani hawezi kupiga yoyote kati yao. Baada ya majaribio mengi, hatimaye alikata tamaa. Wakati huo huo, anaona ndege ikipita juu. Akijibu upesi, anateremka haraka kwenye kontena na kushika kipande cha skrini ya TV ili kutafakari mwanga wa jua. Lakini akiwa na haraka, anaishia kuumia mguu wake kwenye ukingo mkali wa kontena. Ili kufanya mambo kuwa mbaya zaidi, ndege pia inaondoka bila kumwona. Katika onyesho linalofuata, Mia anashuka kwenye kontena na kutumia waya za TV na vipande vya chuma kushona jeraha lake. Mchakato huo ni chungu sana hivi kwamba wakati mwingine hupoteza fahamu, lakini kwa namna fulani anasimamia kuikamilisha. Wakati wa usiku, anaanza kusuka nyaya za earphone. Kufikia asubuhi, anafanikiwa kutengeneza wavu wa kuvulia samaki ambao anautumia kuvua samaki. Baada ya njaa ya muda mrefu, hatimaye Mia anafurahia samaki mbichi. Siku hiyo na kuendelea, yeye huvua samaki na kuwahifadhi katika masanduku ya plastiki kwa ajili ya milo yake ifayo. Kando na hayo yote, yeye pia huandika maelezo ya usaidizi, huyaweka kwenye masanduku ya plastiki na kuyaachilia ndani ya bahari, akitumaini kwamba mtu atawaona. Usiku mmoja, Mia anaonyesha picha za familia kwa binti yake na kumwita Noah. Baada ya kuzungumza na mtoto huyo kwa muda, wote wawili wanalala. Usiku wa manane, Mia anaamka kwa sauti ya kitu kinachogonga kontena. Anambeba mtoto na kupanda polepole na kugundua kuwa ni sanduku la plastiki. Ni wazi, ni sanduku la plastiki. Wakati huo huo, anapokea simu kutoka kwa Nico na anafurahi kusikia sauti yake. Lakini kwa bahati mbaya, ana habari mbaya. Anasema kwamba alijaribu kuiba boti ili kutoroka, lakini alionwa na askari na kupigwa risasi. Kwa sasa amejificha kwenye kontena na kupoteza damu nyingi. Nico anaomba msamaha kwa Mia, akisema kwamba hataweza kufanikiwa na kwamba lazima apigane mwenyewe na mtoto wao. Mia amehuzunika lakini anashiriki habari za kuzaliwa kwa binti yao. Kwa kujibu, Nico anawaaga Mia na Noah ya mwisho kabla ya kuaga dunia. Kwa mara nyingine tena, matumaini ya Mia yanafifia, naye anaangua kilio. Kisha anatumia muda wote wa usiku kutazama angani. Tukio hilo linasonga mbele kwa kasi hadi siku ya 26 na chombo kimezama ndani ya maji nusu. Mia yuko juu ya kontena na mtoto wake. Anatengeneza rafu ya muda kwa kutumia nyenzo kutoka kwenye kontena. Wakati huu anaona shakwe ambayo inampa tumaini la kuokolewa. Usiku unapoingia, Mia anatayarisha rafu yake na kumweka mtoto wake humo. Ghafla, anasikia sauti ndani ya chombo na kujua kwamba kitazama hivi karibuni. Matokeo yake, yeye hupiga mbizi chini ili kuchukua mali yake. Anagundua kuwa chokoleti aliyopewa na mumewe inaelea kwenye kona. Kisha anaogelea kuelekea huko, lakini kwa bahati mbaya, mguu wake unanaswa kwa kamba. Kontena linaanza kuzama huku Mia akijitahidi kujikomboa, lakini wakati wa mwisho yeye anafanikiwa kukata kamba na kuogelea juu. Mia anapoibuka tena, anaogopa asipomwona mtoto wake. Mara tu nyangumi hupita na kumwagilia mtoto maji na kumfanya alie. Hiyo ni njia mojawapo ya kupata mtoto. Mia anasikia sauti ya kilio na kuogelea kuelekea Noah. Asubuhi iliyofuata, Mia, ambaye amechoka kabisa, anatupa samaki aliyowakamata akitumaini kuvutia ndege wengine. Akiwa katika hali hiyo dhaifu, anazungumza na Noah akidai kwamba alifanya yote awezayo. Wakati huo huo, mashua ya uvuvi inatupa nyavu katika eneo hilo. Mvuvi na familia yake wanaona shakwe wakizunguka kitu fulani. Familia inasogelea karibu na kugundua tu boti na mtoto. Wanavuta mtoto haraka na hapo hapo anaona kamba iliyounganishwa nayo. Wanauvuta mpaka mwili wa Mia ukatoka. Kikundi cha waokoaji kisha humleta ndani ya boti na mara moja huanza kufanya CPR. Hapo awali, Mia hajibu, lakini mikazo ya mara kwa mara ya kifua humrudisha hai. Baada ya kupata fahamu, wasiwasi wake wa kwanza ni kwa mtoto wake ambaye mke wa mvuvi anampatia kwa upole mikononi mwake. Inachukua muda kwa Mia kutambua kwamba yuko salama, naye analia anapoona kwamba wanakaribia ufuo wa Ireland. Jiandikishe na ushiriki na wengine video zaidi kama hizi. Tafadhali weka alama ya kupenda video hii na maoni, washa kengele ya arifa ili kuarifiwa kila tunapopakia video mpya. Asante kwa kutazama.